Dominika ya 27. Asanteni kwa kuja na sasa karibuni katika ibada takatifu ya misa ambayo misa imeombwa na Marianne Wanjiku Tutu akimwombea mwanawe Samuel Leshano leo anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa, the 12th birthday. Pia anaomba Mungu ampe hekima wakati huu anapojitayarisha kufanya mtihani wake wa darasa la 6 KPSEA. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi.
Na viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu na dada katika Kristo, twende mbele yake Mwenyezi Mungu tumuombe msamaha ili aweze kutufanya tustahili kuiadhimisha ibada hii takatifu ya misa. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
E Mungu Mwenyezi wa milele, kwa wingi wa huruma yako watenda mambo ya ajabu sana kuliko yote tunayostahili na kuyatamani sisi tukuombao. Utushushie rehema yako, utuondolee yale yanayozitia hofu dhamiri zetu na kutuongezea yale ambayo hatuthubutu kuomba, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Tunawakaribisha watoto wetu wapendwa wapate baraka ya kwenda Sunday School. Songeni mbele.
Msaada wetu ni kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie baraka zako. Tuma Roho wako Mtakatifu kwa watoto hawa. Leo unawaalika waje kwako, kwa sababu wewe ndiye mwalimu. Tunaomba ufungue akili zao, uwape nafasi ya kusikiza na kufuata mafundisho yako. Tunaomba uwalinde, uwajalie amani na upendo utokapo kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na bariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu alisema, si vema mtu awe peke yake. Nataka kumfanyia msaada wenye kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kwa udongo wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani. Akawaleta mbele ya mtu ili aone atawaita majina gani. Nao wote walio na uzima waitwe jina lile lile yeye atakalo waita. Adamu akawaita majina yao wanyama wote wa kufugwa, ndege wa angani, wanyama wa kumsaidia wa porini, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu mwenye kufanana naye.
Hapo Bwana Mungu alimtia Adamu usingizi mzito, naye akalala. Halafu akatoa ubavu wake mmoja, akatia nyama mahali pake. Bwana Mungu akaufanya ubavu aliyoutoa katika mtu kuwa mwanamke, akamleta kwa Adamu. Hapo Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa sababu hiyo, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watapata kuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana atabariki siku zote za maisha yetu. Bwana atabariki siku zote za maisha yetu. Bwana atubariki siku zote za maisha yetu. Bwana atubariki siku zote za maisha yetu. Bwana na atubariki siku zote za maisha yetu. Bwana na atubariki siku zote za maisha yetu. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia za Mungu. Hakika atakula matunda ya kazi ya mikono yako. Utaona heri kwako, kitakuwa kwema. Bwana atubariki siku zote za maisha yetu. Mke atakuwa kama mzabibu uzao ndani ya nyumba yako, wanao kama machipukizi ya ezituni, wakizunguka meza yako. Bwana atubariki siku zote za maisha yetu. Ndivyo anavyobarikiwa yule amchaye Bwana. Bwana na akubariki toka Sioni, na uione fanaka ya Yerusalemu siku zote za maisha yako. Bwana na akubariki siku zote za maisha yetu. Akawaone na wana wa wana Somo la pili. Tunamuona Yesu amevikwa taji la utukufu na heshima kwa sababu aliteseka mpaka kufa. Yeye ambaye kwa kitambo kidogo alifanywa mdogo kuliko malaika, ili kwa neema ya Mungu upate kuonja mauti kwa ajili ya wote. Maana ilifaa kuwa Mungu aliyeumba vyote kwa ajili yake na kwa nafsi yake alitaka kuwakaribisha wana wengi katika utukufu. Kwa hiyo ilimpasa akamlishe katika mateso yule kiongozi aliye siri ya wokovu wao. Kwa maana yeye mwenyewe kutakasa na wenye kutakaswa wote ni wa jamaa moja. Kwa hiyo haoni aibu kuwaita ndugu. Neno la Bwana.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu, na upendo wake umekamilika ndani yetu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Mafarisayo walimkaribia Yesu wakamuuliza, "Je, ni halali mume amwache mkewe?" Hivyo walimjaribu. Naye akawajibu, "Musa aliwaamuru nini?" Wakajibu, "Musa alitoa ruhusa kuandika talaka na kumwacha." Lakini Yesu akawaambia, "Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hiyo. Lakini tangu mwanzo wa kuumba, Mungu aliwafanya mume na mke. Kwa hiyo mtu atamwacha baba na mama yake akampatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hivyo si wawili tena, bali mwili mmoja.
Basi alichounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Walipofika tena nyumbani, wafuasi walimuuliza juu ya mambo hayo. Akawaambia, kila mtu amwachaye mkewe na kumuoa mwingine anazini juu yake, na kadhalika mke akimwacha mumewe na kuolewa na mwingine anazini. Watu walimletea watoto wadogo ili awaguze. Wafuasi wake wakawakemea. Lakini Yesu alipoona hayo aliudhika, akawaambia, wacheni watoto waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, asiye upokea ufalme wa Mungu kama mtoto hata uingia kamwe. Kisha kawakumbatia na kuwawekea mikono akawabariki. Injili ya Bwana.
Leo mkae tu starehe, mkae chini, mwe mmekaa chini, mimi ndiye nitaimba. Na nitaimba wimbo wa Kamaru ambao uko na maneno yatakayo tusaidia kutafakari neno la Mungu, maneno ambayo ukiyasikiliza utajua kwamba amemalizia kwa kutengana, yamempa talaka kama neno la Mungu linavyotuelezea. Na kwa nini Biblia anaelezea zaidi, lakini kama tunavyojua ni kwamba Kamaru hakuwa anaimba nyimbo kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo kama hutasikia hii, basi usijali, kwa sababu utasikia mahubiri. Nitasema kwa Kiswahili na ndio hayo hayo tu ambao kumanda kuohera nokeringa thenge kendo koigĩrĩrwo.
Nikikosea kosea kidogo, mimi sio Kamaru, kwa hivyo nisamehewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa tutumie mfano fulani, ni illustration, tukitumia vidole vya mikono. Ukiangalia mkono wangu, hivi ndivyo tutakavyoenda. Kwanza nielezee mkono wangu, vidole vyangu. Hiki kidole cha gumba kinasimamia wazazi, nacho hiki kidole cha kwanza kinasimamia ndugu na dada. Hiki cha mwisho pande hii kinasimamia marafiki. Kwa hivyo wazazi, brothers and sisters and friends. Nacho hiki cha pete kinasimamia mke wako ama mume wako ama watakaofunga ndoa. Hiki cha katikati kinasimamia hiyo mfungo wa ndoa. Kwa hivyo hiki ndicho tutafunga kwa njia hii. Tubakishe wazazi, ndugu na dada, marafiki na sasa wafunga ndoa. Haya, nataka kila mmoja anionyeshe mikono yake hivyo, kisha baadaye tuipeleke pamoja iweze kila kidole kiungane na mwenzake like that. Then hiki kidole ambacho nilisema, hiki cha katikati ambacho nilisema ni cha kufunga ndoa, kifunge hivyo, na hata hiki kingine ukifunge, kwanza zikutane katikati kinyume nyume hivyo, and then unganisha zile zingine hivyo. Hakikisha umeipanga na imepangika. Haya basi, yes, exactly that way. Haya, yes. Haya, sasa nataka useme itakuwa ni rahisi sana kumwacha baba na mama ukifanya hivyo. Itakuwa ni rahisi sana kumwacha baba na mama na zingine zisiteme. Yes, hakikisha bado zimeshikana. Haya, sema itakuwa ni rahisi sana kumwacha baba na mama. Itakuwa ni rahisi sana kumwacha ndugu na hata dada. Itakuwa ni rahisi sana kuwaacha marafiki. Jaribu kuacha mke wako tuone, ama mume wako. Si rahisi, na inaendana na neno la Mungu kwamba wanapoungana wanakuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Na ndiyo maana Yesu amesema hakuna talaka, hata kama mliruhusiwa na Musa, lakini hakuna na haitawezekana. Situfuate mikono ambayo inatuelekeza tena kwa urahisi tu na inatuonyesha, you know that illustration ni mzuri, inatuonyesha na inasema ukweli wa neno la Mungu. Tupige makofi kwa sababu ya siku moja shetani alitokea kwa town mahali watu wako, watu wakakimbia wakatoroka wote, walikimbia waliacha vumbi, isipokuwa tu mzee mmoja ambaye alikuwa tu ameketi hapo anasoma gazeti, yeye hakutoroka. Shetani akamwangalia akamwambia, wewe. Akasema yes. Nini ni mbaya na wewe? Akasema kwa nini? Kwani hujui mimi ni nani? Sina kujua, si wewe ni shetani. Na kwani huniogopi? Hutoroki kama wenzako? Yule jamaa akacheka akamwambia shetani, mimi sikuogopi, nilikuzoea, nilioa dada yako. Yaani hiyo sasa ni ndoa kama hiyo ambayo imeimbiwa na Kamaru. Kwa sababu unafikiria kweli kabisa, fikiria jamaa alifunga ndoa, anafikiria kwamba ameoa dada ya shetani, kwa hivyo hamuogopi shetani. Na kama hamuogopi shetani, haogopi hata jehanamu. Inene kesa anafikiria ako jehanamu. Na pengine ndiyo maana hakuogopa, hakutoroka, kwa sababu angetoroka aende nyumbani, si anaenda jehanamu. Tumsifu Yesu Kristo. It can work both ways, sio tu mama hata baba. Kwa tunaambiwa kwamba ndoa, unapofunga ndoa, on your wedding day, unapewa box, empty box, box ambayo haina chochote. Unajua umefunga ndoa either kanisani ama kitamaduni ama kwa registrar, whatever. There was that first day. Na that first day haku umeishi hii ndoa.
Ulipokea kwa furaha mingi sana, and a lot of excitement and a lot of celebrations. And you got it actually from the church. The church gave you the sacrament, the sacrament of the church. You are given an empty box to fill with whatever you want to fill your marriage to be filled of. To fill with whatever you want to fill your marriage. It is empty that it was empty that particular time on your first day. On your wedding day umepewa. Nenda jaza kile ambacho nenda ukaishi maisha. In short, hamjaishi maisha ya ndoa, so you are still empty in terms of marriage life. Now you have been given the sacrament, an empty box. Go and fill whatever you want. If you fill it with love, then you fill it with godliness, because God is love. And where love is, God is. And where God is, is heaven, heavenly. Kama umejaza ndoa yako na upendo, huo ni Mungu umejaza katika ndoa yako, na hiyo ni mbinguni. Kinyume ni hivyo hivyo tu. Ndoa inaweza ikawa mbinguni, it can be heavenly or hellish, depending on what you have or who you have allowed to get in, or what you have filled with your marriage. Iwe mbinguni, iwe jehanamu, ni wewe utachagua. Hiyo box ulipewa, mulipewa mkiwa wawili, jazeni kile mnataka. Kuna mfano ambao ninapenda na si mara ya kwanza kuupeana kuhusu umbwa wawili, umbwa mwitu na umbwa wa kinyumbani. Umbwa mwitu ni wa kuattack, ni wa kuangamiza, na umbwa wa kinyumbani ni wa kulinda. Na kwa hivyo hao umbwa wawili sasa tuwachukue tuseme wako kwa ndoa. Kumbuka ile shamba ambaye ilitengenezwa vizuri na ikapandwa ngano, alafu magugu yakaonekana. Wakauliza yametoka wapi haya? Tuyang'oe? Hapana, wacha yakuwe pamoja, lakini mlinde ngano kwa sababu tunataka kuharvest hiyo, hii ingine tutachoma tu, it will be choked. Na sasa hiyo ni kama hiyo story ambayo imewekwa kwa umbwa wawili katika haya maisha ya ndoa. Hata kama umeipata kutoka hapa kwa altari, hata kama iliundiwa mbinguni, baada ya muda, maybe even the second day during your honeymoon, mnaanza kuona magugu yametoka wapi haya? Nani alipanda? Tulitoka kanisani. Sikiliza tu Yesu akikuelezea ni muovu, ni yule muovu ambaye amepanda hii, usijali, tung'oe. Wacha iwe endelee pamoja. Maana yake ni kwamba hao mbwa wawili wataendelea tu kuwekwa. The power of good and evil, it's there, na inatuandama. Hawa umbwa wawili wanapigana, na yule ambaye atashinda, mmoja atashindwa na mmoja, of course mmoja atashinda. Wanapigana, kwa hiyo lazima mmoja ashinde. Wako katika hiyo maisha ya ndoa. Kama ni mbwa mwitu atashinda, ndoa yenyu iko hatarini, ni jehanamu hiyo, na inaweza hata ikavunjika, kwa sababu huyu mbwa ni wa kuangamiza. Kama ni mbwa yule wa kulinda wa kinyumbani, ndoa yenu iko salama na itafaulu. Sasa habari njema ndiyo hii, uko na uweza wa kusema ni yupi atashinda, na kwa hivyo usijali kama hao mbwa wawili wako. That's bad news, like ninawapea habari ambayo sio ya ku encourage, lakini ya kuwa encourage ni kwamba kumbe mwenye atashinda ni wewe utakaye sema. Uko na uweza. You have the power and capacity to determine the one that wins. The one that you feed is the one that wins. You feed this, you starve this. If you are feeding the wolf, then be ready. Huyo ndiye atakaye tawala, ndiye atadominate katika hiyo ndoa. Wolf, na tumeona ndoa ambazo zimedominatiwa na hiyo. Wewe ulipewa empty box, kumbuka. Ama umeona kwamba mara za kwanza kwanza ukaanza kuona ai, kuna kitu inabweka hapa ambayo si sawa.
Ignore it na ufeed wa ukweli, kwa sababu maneno utayasikia, mambo utafanyiwa, utapigiwa kelele, itafanyika aje na kadhalika. Jua sasa ni yule mwovu, ni yule wolf anabweka. Kumbuka there is the one. Sasa hii ni mfano tu. Unajua sisi wa Afrika na umbwa sio mfano mwema, hata ni matusi, lakini inatusaidia kuelewa. Feed the right one, ignore the evil one, the one that is vicious and that can attack you in your marriage. Hata mwambie mwenzako, hapa tunaona mwenye anabweka si sawa, hatutafeed huyu. Akiamua huyo ndio atafeed, hata hakusikilizi. Don't do it. Wewe ambao umejua na umepewa uwezo wa kujua na hekima na Mungu na dhamiri ya kujua kwamba I'm not going to be provoked into negative action and energy. Ni ngumu, si rahisi, lakini ukilinda ukiamini, ukilisha yule atakaye kulinda ndiye atakaye dominate. Huyu wa kudestroy atakuwa starved na hatakuwa na nguvu, lakini humuondoi, haki atabweka tu. Hata mumepatana, mumemaliza hiyo maneno, hata hamjaenda mbali amebweka, lakini jua kwamba you are starving him. Don't expect miracles instantly. Mpeani nafasi ya kustarve to death. Kama pengine ni kupata, alikuwa amewapelekesha mbali. Give him time to starve, not to death but to make him weak. Na mpatie huyu mwingine nafasi ya kuwa strong. I wish you understand what I mean nikiongea kuhusu hiyo, ama nikiongea kuhusu hebu tuone kwa niwekee illustration hapa ambayo nataka tuione. Kwanza kabisa kabla haijaanza kurun, ningependa uangalie kwa sababu itarun mara moja ukiangalia wewe mwenyewe na ukisoma inaenda haraka, kwa hivyo usome haraka haraka. Vile unavyoona ni hiyo ni those are couples two. Ngoja kidogo kabla ya kurun, ngoja kidogo nielezee. Those are two couples. Na pale juu kuna success in their marriage na mali na trophy na kadhalika. Sasa one of them is encouraging the other. Si lazima iwe ati ni mwanaume ama mwanamke, hakuna mambo ya kuoneana hapa ati ni lazima iwe ni huyu ama mwingine. It can be, it's just an illustration, a simple illustration. Sasa angalia, ianzishe mwanzo kabisa kwanza nikiwa nimenya. Ianze tena, nataka wasome chenye ambacho kilikuwa. Hatuhitaji kuongea zaidi ya hapo. Kwa yule pengine ambaye pengine screen iko mbali, kile ambacho tumeona ni hiki. Both of them wanataka, wamepokea ndoa, wanataka sasa kufaulu, wapande na wafaulu na wapate mali, trophy na kadhalika. Na kwa hivyo mke hapo ana encourage mmewe, go hubby go. Na wakaanza vizuri sana, wakafika mahali kawalemea kidogo, I can get on. Huyu wa upande huo akaanza kumwambia no matter what, I believe you can do it. Oh yes, na akaanza kusaidia, anarusha understanding, anarusha care, anarusha support, akafika juu. Huyu mwingine, you are useless. Look at the others. Shame on you. We divorce. And then akaanza kuangukiwa na mangumu hapo, accusation, dislike, quarrel and boom, hell. Marriage imevunjika. Do we need to say more? Tumsifu Yesu Kristo. As I said, it can happen the other way around. Sio lazima iwe ni mke ama mume na kadhalika. It's just encouraging each other. Now, this is very realistic and practical, but we keep on doing it. Why? Na tunasikia huyo mwenye anayebweka. This is an empty box. Ona kile ambacho wameweka ndicho kinawainua ama kuwaangusha. Mwenye ambaye alicompose hiyo, alicreate hiyo, tumpigieni makofi. Siku ya leo Imenibidi hata nifanye misa zote nne kwa sababu tuko na ka project kidogo sasa, sio ya kabro. Ya kabro bado inaendelea, na ukiona ni kwamba ni kama zimeisha, ninahitaji kabro. Kwa hivyo this week nahitaji lori zikuje, ndivyo tuendelee, mkute imeendelea endelea. Nataka baada ya muda mfupi tu mkute iko pale karibu barabarani. Iwe tu imebaki sasa kuondoa geti na kuweka geti mzuri ambayo itaalau hizo barabara mbili. Na tutaendelea tu vizuri, tuendelee kufanya bidii. Msijali hata tukikosana, hata mkinichukia ni kwa muda mfupi tu, tutaitisha pesa, alafu tukimaliza tu relax, tupendane sasa, tukue marafiki. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa kwa leo kuna ka project kidogo ya kuwakumbusha kwamba dinner party is coming. Wakati mwingine hata wakati unafanya kazi, saa zingine you treat yourself. Na sasa imefika, imekaribia, in 2 weeks time you're going to treat ourselves in the best way we have come to know. Na baadaye tutakuwa na wale na timu ambayo imetumwa hapa kuja ku market, kwa sababu tumeenda tumetembea kwa parokia zote za dekania za dinari yetu siku ya leo, na ndio siku ya mwisho ya marketing inamaliziwa hapa na Fatima. Kwa hivyo kuna timu yetu ambayo iko huko kutoka kwa Deanery Pastoral Council ambaye hata leo afternoon tutaweza kukutana na all the service providers tukiwa hiyo timu yote, na tutaweza kumalizia malizia yote. Last year tulifanya kwa harahara kwa sababu hatukuwa na muda wa kutosha wa kutayarisha. Hii tumetayarisha na tumeitayarisha, na unaona wakati tuna finalize leo na dinner party ni 2 weeks to come, lakini tuna finalize leo ndio isikuwe kitu yoyote ambayo itatuhengesha kwa sababu tumefanya kwa haraka haraka. Hiyo mtatranslatiwa na deacon, hiyo ambayo nimeongea hiyo kuhengesha, nadhani kitu kama hiyo. Lakini ile ambayo ninataka kuisema ni kusema kwa ukweli, kama jinsi unavyoona vile last year kulivyokuwa. Hawa watu wote ambao hata kamera ilishindwa kuwachukua walisema we are coming again. Hata walikuwa wanasema ifanywe ingine kabla ya mwaka haujaisha. Sasa imetubidi tupanuke, hata itakuwa nini zaidi. Kwa hivyo kadi zitaisha kwa sababu mambo itakuwa mema zaidi. Na wale ambao walisikia venye kulikuwa wamesema I'm not going to miss. Na kwa hivyo don't miss. Mengine utaelezewa, sitaki kuelezea mengi, lakini yangu huanga nina reason this way kwamba hii ni ukiniletea lori ya kabro, unakuja pengine ukiniita tunabariki, alafu kisha baadaye unaenda zako, hata lunch sikupei, hata kachai sikupei. Maana yake ni kwamba unatoa, unaongojea baraka za Mungu wakati zitakuja. Lakini hii unatoa na unalipwa hapo hapo. You see the worth of your money. I mean, you know, it's worth paying it. Na it's a good treat, tafadhali. Unaona askofu akichukua speech zake na kadhalika, kulikuwa kuzuri tu. Inahitaji, sitaki kukuambia kuja, sitaki kuweka mingi. Burudani za kila aina, MC wazuri kina Kahoro na Rasa ambaye anafanyanga kazi kwa Citizen as a presenter, ni mmoja wa Wakristo wetu kule St. Cecilia, moja ya makanisa yetu wamejihami. Leo tunakuja tunakutana, ndivyo tuweze kubriefiana kila kitu, tuhakikishe kwamba iko sawa. This will be a clip ambayo is under production, ni karefu kidogo, ambako baada ya kuwekwa voice over na kuiangalia afternoon, kwa sababu tutakuwa kwa mkutano na kuona kwamba iko sawa, tutaweza kuirelease maybe tomorrow or the day after. Ukiipata kwa simu yako isambaze tu, kwa sababu hii sio tu dinner party yetu tu kwa dekania ama dinari ya Kiserian ama kwa Wakatoliki tu, hata wengine wanaruhusiwa kama jinsi walivyofanya mwaka uliopita. Hata wengine from outside the deanery wamekaribishwa. Basi tunataka watu kwa wingi tu, tutaelezewa zaidi, lakini burudani ziko, hata band ya Father Kariuki, hebu run band ionekane. Sio hiyo band, sio, kuna ingine ambayo utaiona. Mimi si band ni lakini nachezanga kwa band yangu when I have time. Lakini wapi? Sasa umeturudisha wapi? Turudi kwa matamshi kwa mahubiri. Oh yes, sasa wacha tuone.
Hiyo ni hiyo tu promo. Hebu nipatie hiyo kinanda, nitaicheza live hiyo hivyo saa hii tu. Haina sauti bado, itawekwa voice over, lakini nataka uone, sio hiyo. Ama mlikata. Haichezi hiyo nini? Bandi ionekane ikiwa in action. Okay, ukipata bado ni sawa, usipopata utaipata kwa simu zenu. Lakini hii ambaye ninasema kwamba kuna ndio hao vijana na matarumbeta zao, magita zao huko nyuma na kadhalika. You will find them. If you've never seen them, then utawapata. Wanakuja kwa dinner party. Sasa tulikuwa na maktaba nao kwa sababu ni wangu na kurukisha mwaka, lakini wachana na kurukisha mwaka. Sasa tuangalie kile ambacho kinakuja, na this is my promotional song, ambaye niliimba hata last year ya kupromote na kukuonyesha kwamba usipokuja lazima nikupatie vitisho. Usipokuja utalia Kimasai. Sasa I cannot come. I cannot come to the banquet, don't trouble me now. I have married a wife, I have bought me a car, I have fees and commitment that cause a pretty sound. Pray hold me excuse, I cannot come. A certain man held a feast on his finest state in town. He laid a fancy table, he wore a wedding gown, he sent invitations to his friends far and wide. But when the meal was ready, each of them replied, I cannot come. I cannot come to the banquet, don't trouble me now. I have married a wife, I have bought me a car, I have fees and commitments that cause a pretty sound. Pray hold me excuse, I cannot come. Halafu ukose, utachekwa. Basi baada ya kukiri imani yetu, ndivyo tuweze kuwa na nafasi hapo mwisho, tutasema sala zetu kwa kimoyomoyo. Kila mmoja atakuwa amealikwa kumjongea Mwenyezi Mungu na kutoa sala zake. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu.
Atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Basi ndugu zangu, twende mbele yake Mwenyezi Mungu sasa, tumtolee sala, maombi yetu, sifa zetu, shukrani zetu na nia zetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Wapendwa katika Kristo, leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi, tutaweza kurejesha bahasha zetu za fungu la 10 kabla ya baraka ya mwisho. Na kwa wale hawakuweza kuhudhuria ibada ya misa Jumapili iliyopita, wataweza kukabidhiwa bahasha hizo. Utaweka fungu lako, kuandika jina lako, jumuiya yako, nambari ya usajili, nambari ya simu, na hatimaye tutaweza kurudisha kabla ya baraka za mwisho. Kwa hiyo
Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba upokee sadaka hii iliyowekwa kwa amri yako na kwa haya mafumbo matakatifu tunayoadhimisha kwa mujibu wa utumishi wetu wa kikuhani, uwe radhi kutimiza ndani yetu kazi ya ukombozi wako unaotutakatifuzia kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari na kuingia kwa yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yohane na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia akiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yetu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wake Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sala kabla ya komunyo. Ee Yesu mkate wa mbingu, ninakutamani. Uje kwangu uliye uzima na heri yangu. Uje chakula cha roho yangu, unitie imara. Uje mwana Sala ya Mtakatifu Ignasio. Roho ya Kristu initakase, mwili wa Kristu uniokoe, damu ya Kristu inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madoda yako unifiche, na adui mwovu unikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nitukuze. Kuiombea parokia yetu. Ee Bwana Yesu Kristu, ndiwe kichwa cha kanisa lako hapa kwetu. Kwa matumaini tunakuomba kwa ajili ya waamini wote wa parokia yetu. Uwalinde wote walio nyumbani na ugenini, uwaongoze wenye furaha na wenye huzuni, uwasaidie wenye afya na wagonjwa, uwavute watu wema na wenye bidii, uwaimarishe wote walio dhaifu, uwasimamishe walioanguka, uwahimize wavivu na wazembe, waonye walio katika hatari ya kupotea, uwafariji wazima na wafu. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi wote tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twashiriki mkate mmoja na kikombe kimoja. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utujalie sakramenti hii tuliyopokea ituchangamshe na kutulisha, tupate kugeuka kuwa kile tunachokipokea kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi baada ya kujitayarisha kwa muda wa mwezi mmoja, leo hii ni wakati wa kuweza kurudisha bahasha zetu za fungu la 10 na hatimaye zitaweza kubarikiwa. Kikundi cha Mtakatifu Anna tatuwekea masanduku kwaya.
Jina la Bwana. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba uzibariki kazi za mikono ya watumishi wako ambao wamekutolea. Tunaomba wajalie afya na nguvu ya kuendelea kutumikia katika shughuli zao za kila siku. Tunaomba ubariki nia zao na maisha yao na familia zao, ili waendelee kutumikia katika kazi zao na baraka zako ziendelee kuwaongoza katika kila jambo wanalofanya. Tunaomba hii ambayo wametoa iende kufanya kazi kulingana na mapenzi yako. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Karibuni kwenye matangazo yetu ya leo, ikiwa ni Jumapili ya 27 ya mwaka wa kanisa, tarehe 6 mwezi wa 10. Tunawashukuru wageni wote walioungana nasi kwa misa ya leo. Kwa msaada wote wageni wanaomba kufika kwenye ofisi ya parokia. Tunashukuru jumuiya zilizohudumu misa za leo. Mungu awabariki. Zamu wiki ijayo ni kama ifuatavyo: SVP katika misa ya kwanza, CNAK katika misa ya pili, St. Stephen Monyo katika misa ya tatu na St. Veronica Rosurutia katika misa ya nne. Tunawashukuru Wakristo wote kwa sadaka, matega na fungu la kumi. Mungu awabariki kwa ukarimu wenu. Tunaomba kuendelea kutoa ahadi zetu za mavuno kupitia kwa paybill ya kanisa 705357 ama kwenye ofisi ya parokia. Tunamshukuru Mungu kwa mema mengi ametujalia mwezi uliopita. Leo tunarudisha bahasha za fungu la kumi. Tangazo kuhusu mradi wa Kabros kutoka kwa Baba Paroko. Baba Paroko anaomba msaada kutoka kwa Wakristo wote na vikundi vya ushirika na jumuiya zetu na watu binafsi ili kukamilisha mradi wetu wa Kabros Phase 2. Tunahitaji lori 11 za Kabros. Anahimiza vikundi kama CNA, CWA, YCW, kwaya na zinginezo kutoa mchango kupitia viongozi wao. Lori moja ya Kabros ni shilingi 106,000. Inaruhusiwa vikundi kama viwili hivi au jumuiya kuungana pamoja katika mchango huu. Michango yote itumwe kwa akaunti ya Kabros, Paybill 522522, account number 059160 128850. Wakristo wote wanatangaziwa kuwa misa ya pili inaanza saa 2:15. Wakristo wanakumbushwa kuwa mwezi wa 10 ni mwezi wa Rozari Takatifu. Wakristo wote wanaomba kuhudhuria maombi ya Rozari kila siku hapa kanisani kuanzia saa 10 jioni, na utaratibu wa wiki hii itakuwa ni kama ifuatavyo. Leo Sunday ni St. Luke Mugumo, kesho Monday ni St. Joseph Town, Tuesday ni St. Peter Claver's Choir, Wednesday ni St. Michael Shianga, Thursday ni St. Anthony wa Padua, Friday ni Caroline Wanga, Saturday ni Francisco Inoleo na Sunday ni St. Andrew. Baba Paroko anatangaza kuwa dinner party itafanyika hapa kanisani tarehe 18 mwezi huu wa 10. Wale ambao wangependa kuhudhuria wanaomba kuchukua kadi za mwaliko. Kila kadi ni shilingi 3,000 na kuna tangazo linaandamana pamoja na dinner party yetu. Hayawi hayawi huwa je, utakuwa wapi mnamo Ijumaa ya tarehe 18 mwezi huu wa 10 kuanzia saa 12 jioni? Barabara zote za dekania ya Kiserian kuanzia Magadi, Ololoitikosh, Kandisi, Nkoroi, Fatima, Kwale, Rongai, Olekasasi zitakuwa zikielekea parokia Takatifu Maria Kiserian. Kutakuwa na hafla ya tajriba ya hali ya juu inayojulikana kama Kiserian Dinner Party ya kuchangisha pesa kumwezesha Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Ngong kutangaza habari njema katika jimbo letu. Kiingilio ni shilingi 3,000 kwa kila mmoja. Kuja na marafiki wengi kochokocho, maakuli, vyakula mbalimbali vya Kiafrika vitasheheni, kuanzia samaki wa kuokwa, supu ya mteta, mbuzi wa kuchoma, sharubati, udoho udoho. Tutakapokuwa katika maakuli hayo, teremsha vyakula takuwa na bendi maalum inayoongozwa na paroko wetu na pia wasanii wengine.
Mgeni wetu wa heshima atakuwa ni Mhashamu Baba Askofu. Tazama jirani yako, mwambie kosa uchekwe. Wazazi walio na watoto wachanga wa kubatizwa wanaomba kuchukua fomu za ubatizo kwenye ofisi ya parokia ama kwa katekista. Fomu hizo zitarudishwa kwenye kesho Jumatatu tarehe 7 kuanzia saa 3 asubuhi. Jumatano ya tarehe 9 mwezi huu wa 10 saa 3 asubuhi pia zitarudishwa kwenye ofisi. Shirika la Mtakatifu Ana wanawatangazia kuwa wale ambao wangependa kujiunga na shirika hilo kuhudhuria masomo kuanzia Ijumaa tarehe 11 kuanzia saa 2 asubuhi. Richard Team watakuwa na mkutano wao wa kila mwezi leo baada ya misa ya pili. CMAK watakuwa na mkutano wao wa kila mwezi Jumapili ijayo tarehe 13 mwezi huu wa 10 baada ya misa ya pili kwenye ukumbi wa Bishop Colin Davis. Wote wanaomba kuhudhuria. Wanakarama Catholic Charismatic Renewal watakutana kwa maombi Jumatano ijayo tarehe 9 mwezi huu wa 10 nyumbani mwa Philip Kariuki kuanzia saa 6 mchana. Wanakarama wote wanakaribishwa. Maombi ya Legio Maria ni kila Jumapili baada ya misa ya kwanza kwenye ukumbi wa juu ulio karibu na jikoni ya shule. Wakristo wote wanahimizwa kujiunga na shirika hili. Watoto wetu wa PMC wataenda kushiriki katika mashindano ya Diocesan Faith Sharing Jumamosi ijayo tarehe 12 mwezi huu wa 10 kuanzia saa 1 hadi saa 11 jioni. Wanaomba kuja hapa kanisani siku ya Alhamisi tarehe 10 ikiwa ni huduma day kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni kukamilisha matayarisho ya mashindano yao. Conventual Franciscan Friars, Subukia Fathers watatutembelea Jumapili ijayo tarehe 13 mwezi huu wa 10 kutangaza magazini yao inayojulikana kama Messenger of Mary Immaculate alongside other special sacramentals. Wagonjwa wote watatembelewa siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi huu wa 10 kuanzia saa 3 asubuhi. Wahudumu wa wagonjwa wa kila jumuiya wanaomba kuwatayarisha wagonjwa vizuri. Mwisho, tunamshukuru Reverend Father John Kariuki kwa kutuongoza katika misa za leo. Tunawatakia Wakristo wote mwaka wenye neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumwomba Mungu atujalie matamanio ya mioyo yetu na kutufanikisha kwenye mipango yetu yote. Mwisho wa matangazo, tuko na wageni ambao wametutembelea kutoka dekania yetu ili kuweza kuweka tangazo kuhusu tarehe 18. Tumpigie makofi mazuri, makofi mazuri ya mgeni wetu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Tom Otieno, natoka kule upande wa Uganda, St. Mary's Catholic Church. Niko hapa kwa niaba ya kamati ya andalizi ya Bishop Dina, na langu sitasema mengi, manake kama wenyeji, sisi ndio wenyeji, itakuwa ni aibu sana kama sisi ni wenyeji wa party alafu tunakuja watu wangapi? Wachache sana, itakuwa ni aibu. So mimi nikawahimiza wale ambao bado wanafikiria, wanawaza, wanauliza maswali, the doubting Thomases, ambao bado wanashangaa itakuwaje na ilikuwaje last year ama itakuwa. Wale ambao bado wanashuku, tafuteni kadi haraka na mapema, maana hizi kadi zinaisha, zinaenda. So tunajua kwamba mbona tuko na dinner party. Haya yote ni kwa sababu ya kuchangisha fedha kusaidia baba askofu kufanya kazi katika jimboni. Kwa hivyo wewe lako tu, wewe na mimi, tafuta kadi ya shilingi 3,000 na hiyo mengine. Tumesikia kaka yangu mengine tarehe 18 Ijumaa outing si kule Kiserian kule, outing ni hapa. So mzee, mama, hiyo siku ni siku ya outing. Wawili wa mama wale wa mama mtabaki. Ha? Hiyo siku hiyo hakuna mtu, watoto ndio wanabaki nyumbani because ni 18 na above. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo kama bado uko kwa jumuiya wa kikundi ama tembelea ofisi ya parokia ama siku ile kuja nunua kadi ya shilingi 3,000, burudani, kutakuwa na burudani. Hiyo ni siku ya kujiwachilia, sawa? Kuanzia Januari mambo yamekuwa mengi, si ndio?
Hiyo ni siku ya kujiwachilia na pia ni holiday. Kesho yake hakuna penye tunaenda, sio? Kesho yake ni hero day, hakuna penye tunaenda. So ni siku ya kujiwachilia na pia ni siku ya kukutana kama dikania ya dinari ya Kiserian. Kwa hivyo nawasihi, naomba tafadhalini tusichoke kama sisi ndio host. Tukipata watu wa magari wamekuwa wengi kushinda watu wa Kiserian, Si ndio? Ama watu wa Kikosh wamekuwa wengi kushinda watu wa? Itakuwa hivyo. Ama watu wa St. Mary Rongai wamekuwa wengi kushinda watu wa watawashinda. Asanteni sana kwa kunisikiza. Tukutane siku hiyo tarehe 18.
Shukrani sana kwa wale ambao walihudhuria mwaka uliopita na mwaka ule mwingine pia. Listi huwa inasomwa na chairman pamoja na mapadri, huwa wanaongoza wakiwa wamebeba hundi ama ukipenda check ile ambayo iko na hela za kusaidia baba askofu kuweza kuhubiri Injili, kwa sababu hii ndiyo dhimi yake, kumsaidia baba askofu kuweza kuhubiri Injili katika jimbo letu Katoliki la Ngong. Wale wanaelewa jimbo letu Katoliki ni pana sana. Nyanda za juu tunapakana na jimbo la Homa Bay, Kisumu kule, upande wa juu mwingine Kisii, upande mwingine Nakuru, upande mwingine hapa Kiambu, upande mwingine hapa Nairobi. Tunateremka upande wa chini, upande wa Rongo Parish, tunapakana na jimbo la Mombasa, Taita Taveta kule chini. Na ukiangalia mkato wa Kajiado yote hadi Narok, upande wa Lolgorian tunapakana na jimbo la Moshi na jimbo la Arusha. Ukienda Magadi utaenda sehemu zinaitwa Pinyinyi, Pagase, Raika, Kiramatian, Entasopia, ni ndani mno, na baba askofu huwa anatembea kule, na hii ni mojawapo ya hafla ya kuweza kuboost evangelization katika diocese yetu. Last year tulipoitwa, mtu wa kwanza akiwa hapa, kwa sababu jukwaa ilikuwa hapa karibu na Adoration Chapel, mtu wa mwisho alikuwa almost kwa gate, maana watu walijitokeza kulipuli kuweza kusupport baba askofu. Mungu ni mwema. Na parokia ya Kiserian, kati ya parokia hizi kenda, sisi ndio tulikuwa nambari moja. Naomba tujipigie makofi mazuri. Kwa hivyo pia jirani yako shikwapo shikamana, tuungane pamoja sako kwa bako. Najua ya kwamba Mungu tunayemhudumia atatuwezesha. Yawezekana ama haiwezekani? Sherehe tunayo ama hatunayo? Utatokelezea ama utakaa nyumbani? Naomba tuinue mikono yetu juu, tupigie Mungu wetu makofi mazuri, maana itawezekana.
Asante mwalimu, nilikuwa nafikiria unapotaja sehemu za Intersekera kwenye wamekaribiana, sehemu za Tanzania, ukasahau Loliondo, na huko ndiko tulikuwa tunaenda kwa vikombe, yaani hapo tu Intersekera. Lakini asante kwa kutufahamisha kweli kwamba Baba Askofu anahitaji msaada wetu, na dekania ya Kiserian inaongoza katika dekania zote ambazo zinafanya hivi. Kama ambavyo tumeelezea ni kwamba parokia ya Kiserian ni namba moja. Maana yake ni kwamba ni namba moja pia kwa diocese kote, kwa sababu hii diocese, I mean, kwa upande wa dinner party. Ijapokuwa nimesikia kuna parokia mbili, nimesikia fununu ambao wamemobilize na nia ni kuangusha Kiserian, na waonea huruma sana, ninawaonea huruma kweli, lakini wa mobilize, let us compete, it's a healthy competition. Lakini hata wakijaribu namna gani hawajui jinsi ambavyo hapa inakuanga. Tumsifu Yesu Kristu. Tunawashukuru sana IT wetu, hawa vijana wetu ndio wanatengeneza hiyo clip ambayo itaenda kwa hewa kuweza kutangaza zaidi kwa wale ambao pengine hawafiki kanisa hapa waweze kufikiwa. They are the one who are preparing it. Tuwapigieni makofi.
Kuna brother ambaye ningependa, actually monk. Nilitaja wakati mwingine kwamba kunao mpango kwamba nyumba yenye ilikuwa mapadri ya zamani isikae bure, na ikawa some people showed some interest, na sasa itageuka itakuwa monastery, na tumeshafanya repairs, renovation hapa na pale, na sasa kuna mmoja ambaye tumemhost hapo kwetu ili aweze kusimamia, mengine yeye anaongoza kwa mambo hayo, aweze kusimamia pia mambo ya furnishing na mengineo, na ningependa kumuita aweze kujitambulisha. Bado hawajakuja, lakini atatuambia mpango uliopo kwa kifupi, aweze kufika hapa, jina, mahali anafanya kazi na pengine mpango uliopo. Karibu, karibu.
Naomba tukaribishe monk kwa makofi mazuri.
Our beloved Father John Kariuki, who is also our local Kamaru, who is also our local Kiserian Samido. He is called Father John, so you can put Father John de Matthew Kariuki. I'm sure Gen Z hapo hajashikanisha. All right, so my names, majina yangu ni Brother Charles Kariuki OSB. Charles Kariuki OSB. OSB inamaanisha Order of St. Benedict. Hiyo ni kumaanisha kwamba mimi ni Benedictine, natoka katika Monastery of Christ in the Desert, Marekani. Monastery of Christ in the Desert is in United States, in the state of New Mexico State near Colorado border. Sisi ni monks. Eh? Unajua watu wakisema monks wengi waelewi, na sijaikaa kuna watu washaiona monks. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. So monks huwa hawaonekani, huwa hawapatikani, huwa hawaongei, huwa hawacheki. Any jokes associated with the world, monks hawapatikanangi. Kuona monk ni maajabu. Hata mimi sikuwaiona monk, nilijiona kwa kioo wakati nilienda Amerika. Kazi ya monk ni nini? Kazi ya monk ni maombi kila wakati. Wakati nyinyi mnaenda makazi zenu, wakati mnashughulikia watoto wenu, wakati mnafanya biashara, kuna mtu huwa wanakuwa amepiga magoti, huwa humuoni, ni kina sisi. Kwa hivyo ukisikia jina monk, jua ni ya kwamba ni ule mtu ambaye ako na wewe kimaombi, lakini haumuoni. Lakini kwa mara ya kwanza Kenya hii, kwa sababu hatuko Kenya, tuko South Africa na Amerika, kwa mara ya kwanza tungeomba kukaribishwa hapa Kiserian, na haswa katika parokia hii yenu. Kwa hiyo mkikaribisha sisi monks, you would have done what we call a history, because hatuko Kenya, hatuko East Africa, hatuko Central Africa. Kwa hivyo itakuwa ni historia kubwa sisi kukuja na kuingia mahali panaitwa St. Mary's Kiserian. Halafu Father vile amesema, mmeamua kutupea ile nyumba, tuigeushe kutoka kwa nyumba ikuwe monastery. Tukigeuza hiyo nyumba ikuwe monastery, ni kumaanisha ya kwamba tutakuwa tunachukua wakati wetu kuwaombea tukienda shule, maybe Tangaza, wherever the school, the seminaries are, but also the same time tutakuwa na nafasi ya kualika nyinyi kuomba na sisi. Wakati unasikia umechoka, wakati unasikia dunia imekulemea kabisa, hiyo itakuwa ni wakati unatubishia, tunakaa kwa chapel, tunaomba pamoja. Wamama wa CMA, wamama wa CWA, wazee wa CMA, youth group zote zile ambapo watakuwa wanataka kuomba na sisi.
Kama tumevaa hivi na tumejifunika kichwa, mnakaribishwa sana. Rumors ambayo nilisikia kutoka kwa Father John Demedio Kariuki ni ya kwamba nyinyi ni watu generous sana, na ndio maana hakukuwa na wasiwasi wakati tulikutana naye mara ya kwanza. Hatukuwa tunakuja Kiserian, nilikuwa napita tu na sikuwa nimevaa hivi, nilikuwa nimevaa kama mkora kidogo, na nikaona ni mzuri sana nipitie hapa nisalimie tu Father simujui. Nikamwelezea, nikamwambia natoka Marekani, tunatoka South Africa, na sikumwambia natafuta nyumba, nilimwambia natafuta shamba ili siku moja tununue tuone kama tutakuja Kenya. Na tukapiga story hapo hata kabla kabla hazijawekwa. Na Father akaniambia, brothers, mnatafuta nyumba na ndio hii hapa. Sioni maajabu ya kwanza. Si tulikuwa tunapita. Nikaangalia nyumba, akasema hata usipite, kuja tuingie tuone nyumba vile iko. Kama utaipenda sawa, mnakaribishwa. Niliingia nikafurahi, na wakati nilikuwa naenda kuripoti kwa ndugu zangu South Africa mahali panaitwa Polokwane, mimi nilikuwa nimeanza kulia kwa sababu tunatamani sana kuishi Kenya. Hatujawahi kuwa Kenya. Sahau ya kwamba mimi ni Mkenya. Wale ambao wanakuja si wa Kenya. Lakini kwa sababu mimi ni Mkenya, nikaona ni afadhali nikuje nijaribu tu kimbelembele yangu nione kama naweza karibishwa na mtu. Na hii kimbelembele yangu zimenisaidia. Si akina mama mmenikaribisha. Sasa nataka kumalizia kwa kukumbusha hivi ya kwamba sisi kama wanadamu tuko na nyumba mbili. Nataka mshike hii. Kama wanadamu tuko na nyumba mbili. Nyumba ya kwanza ni ile ambayo tunaishi sisi wenyewe, huko mahali unaishi na watoto wako na familia yako. Hiyo ndio nyumba yako ya kwanza. Nyumba ya pili ni nyumba ya Kikristo, the spiritual house, ambaye ni nini? Kanisa. Nyumba ya pili is what called spiritual house, ambaye ni kanisa. Na kwa hivyo wakati unatenga your resources, you balance between your house and God, which is the spiritual house. Wakati Father anawaambia kuhusu kuweka kabro, amewaambia mweke kabro kwao nyumbani, amewaambia mweke kabro kwa kina Diko. Si ni kweli? Si nyinyi ndio mnakanyaga hiyo kabro? Wakati mnaamua mtengeneze, hata kama ni shule, ni Father anaenda kusoma, ni Diko, si ni watoto wetu? Kwa hivyo kanisa ni pale ambapo tunakuja kupea Mungu. Hatuendi kupea monks, hatuendi kupea father. So hii watu nimekuwa nikisikia kwa muda wakisema, oh, unajua kanisa tunapeana sana. Unanyima Mungu na yeye anakupea mpaka uhai. Mbona usiambie Mungu unanipea hewa mingi ya kupumua, usipunguze? Mbona usiambie Mungu, niko na watoto wengi, si uwe moja? Here you come to take the blessings. So that as from tomorrow on Monday, wakati unaenda kazini kutafuta, sisi kazi yetu inatuacha hapa tukiomba ya kwamba usikose hata 50 ya chakula. Ukimaliza Monday ifike Saturday, unakuja kushukuru Mungu kwa sababu at least umesurvive. Ama namna gani, my friends? Kwa hivyo sisi tunakuja hapa. Nitarudi Amerika kwanza. Na wale baada ya kurudi Amerika kuna wale ambao sasa nitakuwa tumewatengenezea njia. Two monks from St. Benedict's Abbey in Polokwane, Limpopo, South Africa. Walikuwa na wasiwasi wakaniambia, na wewe ukienda South Africa, ukirudi Amerika, sisi si tutaboeka sana peke yetu hapo na tujui wa Kristo. Niliwaambia hivi, hata kama sijui wa Kristo wa Kiserian, kujeni hata kama mjui Kiswahili, Wakenya watawakaribisha. Hata kama mjui kuongea Kiswahili, kujeni St. Mary's Kiserian, Wakristo watawapokea kama watoto wao. Watakuwa wanavaa hivi, na kuna kofia iko hapa. Kofia hii wakati tulianza kuishi kama Benedictine monk ni kitambo, ilikuwa ni ya kupewa msaada. Kwa hivyo monk akitembea hivi wakiomba chakula, ilikuwa inawekwa kwa haka kakofia haka.
Nawekewa hapo alafu anaenda bila viatu, bila chochote. Na siku hizi hatuweki hapo chakula. Lakini huwa tunatumia kufunika wakati tuko serious na wakati tuko katika hati ya maombi. Kwa hivyo kuna ule mtu ananiambia, brother, tunaweza kaa chini tuongee tuombe. Utaona most of the time nitaiweka hapa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba tuko locked. Sitaki ni wewe, mimi na wewe. Si ya mara hii miracle ya Kanyari ama sijui ya kina nani, ni maombi tu ya kawaida ya Kikristo ya Kikatoliki. Kusikiza, kuomba pamoja na wewe. Kwa hivyo natumai ya kwamba kuanzia leo mmeniona na mtatukaribisha Kiserian na mtatukaribisha Kenya. Kwa mara ya kwanza nyinyi ndio mtatuonesha Kenya. Mwenye ako na shamba mahali anataka kutuonesha shamba, ita sisi tuoneshe, tukaribishe Kenya. We are going to grow here in Kiserian, here in Kenya, through your effort. Thank you very much.
Haya makofi hayatoshi. Moja. Shukrani. Mungu wetu Kariuki.
Asante, asante sana. Na sasa tuko pamoja na tunaweza kuelewa, tumeelezewa kwa njia mzuri na njia inayoeleweka kwamba kina monks ni kina nani, monastery na mengineo. Huwa napeana mifano ya monastery, nao sitakuwa nina fetch far and imagination itakuwa real. Basi mwisho kabisa, dakika moja tu, haitapita dakika moja ama mbili. Kuna padri mmoja ambaye yuko miongoni mwetu na ambaye nikimuacha nitapata cha mtema kuni, kwa sababu siku ya leo ni siku yake ya umuhimu sana. Father Leshan, kuja hapa. Hiyo ndiyo tunaombea birthday. Na muzoee hiyo jina Father Leshan, tunapanda hiyo mbegu leo. Na ameniambia kama sitamuimbia birthday, hatutamuimbia birthday, nisitokee ile mlango, nitokee ingine. Saidia kinanda. Dakika moja tumuimbie birthday na tumbariki kwa sababu atakuwa father.
Pigie Reshan makofi mazuri. Na mama ya Reshan unaweza simama mahali ulipo, pia ni mwanakwaya, tumpigie makofi mazuri.
Hata akaribie, mama Leshana akaribie. Yeye hatakuwa na opportunity ya kupanda hapa juu, atabaki pale chini, lakini wakati namwombea mtoto utawaombea wote kwa pamoja na ndugu yake pia pale juu chini. Yes. Nimekosea. Happy birthday,
Happy birthday, dear Reshan. Happy birthday, dear Reshan. Happy birthday, dear Reshan. Happy birthday, Reshan. To you. Birthday, dear Reshan.
Bila shaka wacha sasa tumuombee na tumbariki pia.
Makofi mazuri.
Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu ya huyu mtumishi wako katika ibada takatifu ya misa anapojitolea. Tunamfahamu vyema sana kwamba ni mwaminifu na anapenda hii kazi, anapenda mapadri na anapenda kuwa na mazungumzo na wao. Tunamshukuru kwa sababu ya mama yake ambaye amemruhusu kwa haya mambo yote ambayo anayatenda kanisani.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu, unapopanda mbegu za wito, hata huyu umjalie wito wowote ambao Mwenyezi Mungu wewe unapenda, lakini kile anachotamani hasa wakati huu kiweze kufikia kutimizwa katika maisha yake. Bariki masomo yake, bariki mzazi, bariki na hata ndugu yake, bariki familia yote. Wakati huu ambako anasherehekea siku ya kuzaliwa miaka 12, Mungu wetu zidi kumjalia miaka na hata zaidi, ubariki na hata matazamio yake yaweze kutimizwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ni baraka toka kwa Mungu. Tusimame kwa baraka.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni na amani kumpenda na kumtumikia Mungu. Misa yetu imekwisha. Na muwe na Jumapili njema.